Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Bio Media Channel popote pale ambako unatazama na kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali. Kipi ni kipi? Kipi kimeweza kutrend na kumake headline na kufanya vichwa vya watu kuwa hai hai? Bana, mimi ni official Rose D, pasi na kupoteza time nitakupitisha katika story ambako mwanadada Wema bana kaumbuka Lulu Diva katoboa siri mchana kweupe kuhusu mahusiano yake na Whozu, wasanii wa kike wanafiki sana. Haya. Bana, tunazama pale kwenye taarifa ambayo inamhusisha msanii wa Bongo Flava Lulu Abasi, anajiita Lulu Diva. Yeye anaweza kuweka wazi msimamo wake kuhusu urafiki wake na msanii Whozu ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Wema Sepetu, na akikanusha vikali madai ambayo yanasambaa mitandaoni kuwa amemsaliti rafiki yake kwa kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na Whozu. Lulu bana amesema si kweli. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, Lulu Diva amesema anasikitishwa sana na namna ambavyo wasanii wa kike mara nyingi huhusishwa na migogoro, usaliti pamoja na fitina ambazo si za msingi, jambo ambalo linachafua taswira ya kazi zao na utu wao. Sami katika nukuu ya kumnukuu Lulu Diva anasema, kwanza nasikitishwa sana na namna ambavyo brandi zetu wasanii wengi wa kike zinahusishwa na mambo ya ugomvi, kusalitiana na wengine na mambo mengine kibao ambayo hayafai. Wakati mwingine watu wametuvika vazi ambalo halitufai, aliweza kuandika Lulu Diva. Lakini pia Lulu ameeleza kuwa ameamua kulizungumzia suala hilo kwa mara ya mwisho kwa heshima ya mashabiki wake na jamii kwa ujumla, akisisitiza kuwa ni wajibu wake kusema ukweli pale jina lake linapochafuliwa. Za katika kuendelea kumnukuu Lulu anasema, nimeona kwenye ukurasa wa Juma Lokole hapa Instagram ikisema kwamba nimemzunguka rafiki yangu. Hiki ni kitu kibaya na cha hovyo. Nimesema mara nyingi lakini watu wanaendelea kulipotosha, aliongeza katika taarifa yake. Bana Lulu Diva pia amesisitiza wazi kuwa Whozu ni rafiki yake wa muda mrefu hata kabla hajaanzisha mahusiano ya kimapenzi na Wema Sepetu, na kwamba hajawahi kuwa na uhusiano wowote wa kimapenzi na Whozu. Sasa katika kuendelea kunukuu bana Lulu anasema, kwa mara ya mwisho anasema mimi na Whozu hatukuwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Urafiki wetu haukuanza baada ya mahusiano yake na hawezi kufa kwa sababu ya mahusiano hayo, alisitiza katika taarifa yake bibie Lulu Diva. Lakini pia Lulu anaongeza kuwa wakati Whozu na Wema walipoanza mahusiano walifurahi kama rafiki, lakini walipoingia katika changamoto zao za kimapenzi kila mmoja alionekana kutaka awe upande wake, jambo ambalo alilikataa kwa sababu wote ni marafiki zake. Lulu anasema mimi na aliyekuwa rafiki yangu tulipishana kwa sababu zingine kabisa ambazo sioni haja ya kuzieleza mtandaoni. Hili la Whozu naona ni katika kunitafutia tu baya mbele ya jamii, aliweza kuongeza Lulu, akihitimisha kwamba urafiki unaweza kufika mwisho lakini haupaswi kuwa chanzo cha uadui. So katika nukuu yake pia anasema urafiki unaweza kufa lakini usio mwanzo wa uadui. Kila mtu aendelee na maisha yake bila kutafutana ubaya, ameandika bibie Lulu Diva. Lakini kwa upande wake Wema Sepetu alipofanyiwa mahojiano kwa njia ya simu na Juma Lokole aliweza kuweka wazi maumivu yake, akieleza kuwa bado hana maelewano mazuri na Whozu, huku akidai kwamba alitarajia Lulu Diva awe upande wake kutokana na ukaribu aliokuwa nao. So nukuu anasema, Lulu Diva alikuwa rafiki yangu wa karibu sana, tulifikia hatua ya kuitana my twin na my BFF, lakini sasa ameonekana kuwa karibu na Whozu. Inauma sana lakini sina la kufanya, alifunguka mwanadada Wema Sepetu wakati anahojiana na Juma Lokole. Bado swali hili limeendelea kuzua mjadala mpana sana mitandaoni, mashabiki wakitoa mitazamo tofauti tofauti kuhusu urafiki, mapenzi na mipaka yake kati ya maisha ya wasanii. Nami ninatamatisha kama ifuatavyo. Kama una maoni yote unaweza kuungana na mimi kupitia maoni comment section tunaita, ukaendelea kuandika kile ambacho unadhani ndicho, alafu mimi baadaye nitakuja kupitia, si ndio? Uwe na wakati mwema mtazamaji, mpaka next time katika kuhabarika zaidi.